Mstari wa Esta. Esta aliheshimishwa, akaenda kwa mfalme na mfalme akamsikiliza. Na kweli mpendwa, nilivyoenda baba, kesho unakula na familia zako zote mbili, upande wangu na upande ule, tunakula wote baba. Akasema hivyo umechanganyikiwa. Nikasema hapana baba, sijachanganyikiwa, ila kesho tunakula wote. Akasema hapana, kwa wewe ninavyokujua labda unataka wakatekate mapanga. Nikasema hapana mme wangu. Nikamrudia Mungu, Mungu akaweka wepesi. Huwezi amini, yule mama toka ametoka kwenye ule mji alikuwa hadi chakula changu alikuwa ananiita mimi ni mchawi. Mimi nautangaza ukuu wa Mungu, hata watukane, hata waseme na watangaza, mimi nasema kwa Mungu, ninaamini Mungu ataweka uzio alioweka mwanzo. Yule mama akaja na familia yake. Hakati napika kile chakula, nimekaa jikoni, ninapoweka mafuta naambiwa weka damu ya Yesu. Yaani kama vile mtu kakaa hapo ananielekeza, naweka. Ninapochukua mchele nataka niweke, weka damu ya Yesu, naweka. Akaniambia leo mume wako atagundua mbivu na mbichi. Nikasema kweli Mungu, hivi ni kweli Mungu? Akili ya binadamu haielewi. Nasema Mungu, hao ndio naenda kudhalilika. Mungu akasema ni mimi ninayefanya, sio wewe. Muda huo nimeamshwa asubuhi, nikaambiwa deki nyumba nzima, mimi mgeni wa kwanza ni mimi mwenyewe ndio utakuja kuketi kwenye hicho kiti, na hicho kiti asikae mtu. Nikaamka nikafanya usafi, nikapika kile chakula, nikasema hivi Mungu atakuja. Na kweli wakaja. Wakaja, walipofika malango ya nyumba wakasita, wakaogopa, wakarudi nyuma, wakaenda kona, wakasimama, wakajadili. Nikarudi chumbani, nikasema dhibitika wewe uliyedhibitika kwa Elia. Kweli Mungu akadhibitika. Tukakaribishana. Mwanangu wa pili alikuwa dukani. Baba akasema Shukuru hawezi kuja kwenye hii shughuli kwa sababu wateja ni wengi dukani. Nikasema kweli Mungu, mbona uliniambia ni familia yote? Mungu akasema unataka utoke na watoto nusu, unatoka nao wote. Nikasema kama Mungu unatoka nao wote, wewe uliyeleta hawa, Mungu naomba umlete na yule. Nikainuka nikamwomba baba simu. Nikamwambia baba nipe simu, baba akanipa. Nikapiga simu, Shukuru mwanangu, unahitajika nyumbani. Akasema mama, sasa hivi nafunga duka. Mtoto akafunga duka, wakaja. Huwezi amini mpendwa, nilikuwa na furaha ambayo sijawahi kuiona katika ule mji toka nimefika. Nikawa na furaha mpaka wao wakanishangaa. Tukaza picha zikapigwa, wakarekodi pale, ikaisha. Alikuwepo pale pale mpangaji wangu. Akasema jamani, kuna budi ya kumshukuru Mungu. Katika kumshukuru Mungu, kumbe Roho Mtakatifu akiwa anawaendesha, sio wewe unayefanya. Yule kaka akasema nitaomba. Aliposema nitaomba, akakaa kimya kama dakika mbili. Akampa mzaliwa wa kwanza, akasema anza wewe Michael. Michael akaomba akamaliza. Alipomaliza akasema shika wewe mtoto wa pili wa mume wangu. Akashika akaomba akamaliza. Ambapo ingefika kwa mume wangu, mume wangu akasema mimi sijui kuomba. Akashika mke mwenzangu akaomba, akatika maombi yake nikasema kweli Mungu yupo. Yule mama akasema Mungu tusamehe, Mungu tusamehe. Yule mama akamaliza, akashika mtoto wake wa kwanza ambaye mume wangu alimuoa akiwa naye. Yule mtoto akaomba akamaliza. Mimi wakati huo nauona utukufu wa Mungu unazunguka ndani ya nyumba yangu. Alipomaliza ikafikia kwa yule mlengwa ambaye hahitaji mimi nikae kwenye ule mji, ambaye alisimama kutaka kuniua na mtoto wa kwanza. Yule mtoto alienda pembeni, hakuweza kuomba. Ikamfikia mwongoza kipindi, akasema mama, mimi naambiwa uombe wewe. Nikashika nikaomba. Ndugu, usisite, hata wewe ni Elia wa leo. Nilivyoingia kuomba, kabla sijataja lolote, nikakalishwa kimya. Nikamwambia Mungu kimoyomoyo, naomba udhihirike. Mungu alidhihirika. Nikataja ombi la kwanza, nikasema shuka wewe uliyeshuka wakati wa Elia. Nikasema dhihirika asubuhi ya leo, kama ulivyojidhihirisha juu ya maombi ya siku tatu, hata leo dhihirika. Yule mtoto aliinuka, alipiga kelele, alipigwa ukutani, alirudi tena akapigwa ukutani. Mume wangu alisema sio ninachokiona hiki. Yule mtoto alijiviringisha, aliinuka tena akapigwa. Mungu akaniambia ni wakati wako wa kuinuka, ni wakati wa kushukuru, sio wa kukemea. Nikaanza kumshukuru Mungu, nikaanza kumshukuru Mungu, nikasema Mungu asante, asante kwa kumdhihirisha mume wangu kwamba wewe upo. Nilivyomaliza yale maombi, yule mtoto hakuweza kutembea. Babake akamwambia achana na maovu unayoyafanya, achana kumfuatilia mtu usiyemjua. Mimi nikamwambia mwanangu, ukitaka uhai wako nenda katubu, umjue Mungu wa kweli. Mpaka sasa ninavyokuambia wewe, wakati ninapoongea na wewe, ile familia inapita wakati mgumu na hawajui. Laiti wangejua wangetubu. Mimi nashukuru hii madhabahu. Bila hii madhabahu mimi nisingekuwepo, mimi nisingekuwa na mji. Sio mimi wa kuitwa mama Nyumba nilikuwa sio mimi. Amini, hata mama mzazi alinikataa. Amini, hata ndugu zangu walinikataa. Ninamshukuru Mungu aliyeniheshimisha. Ninamshukuru Mungu, nilitaka kuficha ushuhuda. Ndugu yangu, iko sababu hata wewe kiti chako hakipo hapo, hata wewe kiti chako kimeibiwa. Amini, nimepewa kiti cha ndoa yangu, mwanangu amepewa kiti cha uzaliwa wa kwanza. Ni Mungu amempa, ni damu imefanya, sio mimi niliyofanya. Ninamshukuru Mungu kwa yote.
Jesus.
Asante Jehova. Uhimidiwe
Yes.
kwa kutenda ni wewe Jehova.
Shukuru Mungu kwa ushuhuda.
Nasema asante Bwana wa majeshi.
Asante.
Nasema asante Jehova.
Weka mkono juu wa kulia.
Asante Mungu, ni wewe uliyefanya, sio mimi bali ni wewe Bwana, sio mimi bali ni uwepo wako Jehova, sio mimi bali ni mkono wako Mungu wa majeshi.
Asante Yesu. Baba, wewe ndio uliyethibitisha. Asante kwa ajili ya huu ushuhuda. Baba, tazama kuna wengine wanabubujika na machozi.
Baba, nasema asante Bwana, nasema asante Mungu,
Tazama kwenye wengine wamechoka. Baba, tazama umepitia kinywa cha huyu mama.
asante Baba, nasema asante Mungu, nasema asante Mungu kusema asante Bwana wa majeshi.
Baba, tunaomba yale aliyompata yeye nasi tupokee Bwana, tupokee sawasawa na mapenzi yako Bwana. Hakika tumekuona Mungu jinsi unavyojifunua kwa watu, jinsi unavyomwinua mtu aliye
Baba, lihimidiwe jina lako, lihimidiwe jina lako Jehova.